Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Lengo letu ni kwamba shule hizi tunavyotaka kwenda huku ziwe miongoni the best schools katika Tanzania, na hawa vijana wamenihakikishia juzi nilivyokuja katika kukagua miundombinu, wamenihakikishia, wamesema, Mheshimiwa Naibu Waziri, ulikuja hapa tulikuwa shule ya 21, tulikuahidi tutafanya vizuri, na wamenipa taarifa kwamba mwaka huu wametoa wani peke yake za form 6 ya 46 kutoka shule hii, na wameweza kuwa namba 14 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wamenihakikishia form 6 wataenda kufanya, wataingia miongoni the best 10 schools katika Tanzania. Na jambo zuri zaidi, vijana hawa hata likizo yao wamesacrifice wengi wao. Kati ya wanafunzi 580, karibuni wanafunzi 50 tu ambao wana matatizo hapa na pale ndio wataondoka nyumbani, lakini wote watabaki hapa ni kwa ajili wanasema mpaka kieleweke. Na hili naomba mjipange vizuri, kwa sababu inawezekana tutawachagua vijana, unakuja Msalato wa form 1, kama matokeo yako ukiona kwamba kumbe uwezo wako uliokuwa chini, inawezekana tukakupruni tukakupeleka katika shule nyingine. Tunataka mtu akiwa hapa awe krimu kweli. Tunasema tukiwa na shule zile 10 bora kama za kitaifa, tuone kwamba hizi shule 10 bora. Kwa hiyo naomba niwasihi wale vijana wa Orevo, ukija hapa lazima ujipange mapema kufanya vizuri.
Tumeenda mpaka mabwenini, maji yanatoka, mabweni mazuri, ceiling board safi, umeme mzuri. Hongereni sana. Narudia tena, hongereni sana. Kazi imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri, hongereni sana. Nipongeze shirika la nyumba National Housing ambao ndio wanafanya kazi hii kwa kazi nzuri ya viwango. Sasa kinachofuata ni nini? Amesema Mheshimiwa Waziri hapa, kazi kwenu. Maana utasingizia nini? Mnalala pazuri, mnasoma pazuri, majengo yanaendelea kukarabatiwa, maktaba itakuwa nzuri zaidi, kila kitu ni kizuri.
Lakini tukianza kwa miundombinu, vile vile tuende katika ya capacity. Kwanza kuwawezesha walimu wenyewe lazima waangaliwe, kwa sababu unaweza mazingira yakawa mazuri, lakini kama mwalimu akawa hana maslahi mazuri, hana mazingira mazuri hata yeye mwenyewe kukaa, nadhani hata ile hamu ya kufundisha vizuri itakuwa haipo. Kwa hivyo tukimaliza eneo hili tuende katika eneo la kuhakikisha kwamba walimu na wao wana mazingira mazuri ya kukaa, lakini vile vile wana maslahi mazuri katika mapato yao, ili wawe na moyo, wawe na ari ya kuendelea kuwafundisha wanafunzi.
Lakini eneo lingine ukiangalia hapa Msalato kuona changamoto mbalimbali. Halmashauri ya Manispaa Dodoma tumeleta usafiri hapa, gari maalum, tumeleta Double 2.88 ipo mpya kabisa kwa ajili ya kusaidia huduma ya usafiri kwa wanafunzi wetu, ukizingatia ni wa kike. Inapotokea changamoto ya usafiri basi tayari gari iko hapo. Kwa hiyo swali lako ni zuri na tumejipanga kama Halmashauri ya Manispaa Dodoma kuboresha miundombinu ili sasa watoto wetu hao wanafunzi, na hakika niseme tu kwa kuwa Dodoma sasa inakwenda kuwa makao makuu kwenye eneo la elimu, inakwenda tungefaa na sisi tunataraji kuona Manispaa Dodoma inakwenda kuwa na shule bora ambazo zinaongozwa kitaifa.